Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani mama yangu?
Naitwa Bi Mwanamvua Mwenye.
Okay, wewe bibi harusi ni nani kwako?
Ni mtoto wangu.
Mtoto wako?
Mtoto wa mdogo wangu.
Okay, mtoto wa mdogo wako. Mama mdogo si ni mama pia?
Eh, ndio.
Okay, unataka kumueleza nini sasa kule ambapo anakwenda kuanza maisha mapya, akaishi vipi kule?
Sina zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu ampe ndoa njema na mume awe ni mume mwema, na Mwenyezi Mungu awajalie waishi kwa kheri na baraka, kwa mapenzi, kwa kupendana, kwa kuhurumiana, kwa kuheshimiana. Wa Mwenyezi Mungu awajalie wapate kizazi chema, wapate watoto wa kike na wa kiume inshallah.
Okay, basi mamangu, sisi hatuna mengi, tunakutakia sherehe njema siku ya leo.
Allahumma.
Huu ni ugeni wa mashehe, vijana, ndugu, jamaa na marafiki, ndio wanaingia sasa katika ukumbi huu kwenda kulianzisha lile jambo lao.
Bwana harusi ndio huyo anakuja, na sisi tulikuwa tunawasubiri wao. Inshallah wamekuja. Bwana harusi ndio wewe? Wanapendeza sana.
Nimewakilisha familia ya kutoa shukurani. Kwa niaba ya familia tunatoa shukurani kwa watu wote mliotukimbilia katika hadhara yetu hii. Na Mwenyezi Mungu akujalie upate mke aliyokuwa mwema, tena mke mwenyewe akusikilize kwa kila jambo na umwamrishe yaliyokuwa mema ya kheri, yale ya mabaya yale yaache. Mwenyezi Mungu akujalie mume wewe uwe kipofu, uwe kipofu usione mwingine zaidi ya binti yetu.
Wale wote waliokaa kwenye viti wale wote wataamka, wakianza wanaume wataamka, watakwenda kwenye buffet.
Chinga Online, asanteni. Karibuni mabibi na mabwana.
Wanaingia wazazi wa bwana harusi. Karibuni sana. Tupokee nderemo na vigelegele viko wapi? Sijaelewa. Harusi tunayo hatuna? Vigelegele sijavisikia bado. Wazazi ndio hawa hapa. DJ changamka sana, twende walete wazazi wa bwana harusi, familia kina Mrindoko, Mzee Hussein Mrindoko na mama ndio wale pale, na wote tunawasindikiza, twendeni. Makofi na vigelegele kwa familia mbili hizi tafadhali. Leo ni siku ya raha, sio raha. Na nauliza tena kwa mara nyingine, raha jipe. Kaa tayari. Nataka niwaingize maharusi wetu sasa, Abbas pamoja na Mariam, lakini watatanguliwa na vijana wawili wafuatao, alafu patron na matron, alafu maharusi watakuja. Kaa tayari kuwaona saa zote, kaa tayari kwa shangwe. Vijana, kazi ni kwenu. Kikanuni na sheria kuna watu wawili ambao wamesimamia ndoa hii ya Bwana Abbas pamoja na Mariam bibie, ambao leo hii wamefanyika kuwa mume na mke. Hawa ni patron na matron. Naombeni ridhaa yenu, waingie wasiingie? Kina mama mpo kweli hapa? Nikiuliza na vigelegele tunaambatanisha. Waingie wasiingie? Vigelegele kwao tafadhali, wanaingia. Iko nyimbo wamechagua kutoka kwako DJ wangu, twende Rick, fanya mambo. Say all of you ladies and gentlemen, are you ready? Ala, kumbe Wapare mnajua Kiingereza kuliko Kiswahili. Nyimbo walioiomba ni hii hapa, na wakaniambia Lameck, tunataka wakati tunaingia tukicheza na wageni wache, tukicheza wageni wache. Eric, twende mwanangu, ndio hawa hapa. Pokeeni kwa vigelegele nilivyoviomba vizito sasa.
Brother, hongera sana, mwisho wa siku umefanikisha. Unajisikiaje leo?
Furaha sana.
Siku zote nakujua mdogo wangu, lakini leo kwa kweli kasuti kamekutoa kama mbunge mwanangu. Familia kina Mrindoko mmetoa kijana mmoja safi sana, bonge ya handsome boy. Hongera mzee Hussein.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Wapeni vigelegele vingi sana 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 sana. Ni kijana mwenye muonekano, sio vibaya nikiongea. Si siku yao jamani. Hongera sana brother, nipe tano. Ni kweli umependeza sana. Kuhusu bibi harusi, naomba nitumie fani yangu as a professional. Wote naomba tuseme kaa. Semeni kaa. Rudieni kwa sauti kubwa, semeni kaa. Malkia ameumbwa akaumbi kama vile malai, kama hajazaliwa, kama ameshu. Na ndio sababu kijana wa kipare ameshiki, na wote leo tumefi. Vyakula vitali, vinywaji vitanywe. Kuna mtu alikuwa na lake gubu kooni limemshu. Kuna mabinti wanapambwa hawapambiki, kabinti kamepambwa kakapambi. Peni nderemo na vigelegele vingi sana. Anyway, bwana harusi bwana Abbas ya kuweza kuwasalimu na kuambia angependa kumtambulisha nani na nani katika usiku wake. Bila shaka, of course ni usiku wake. Hapa tulipo ni mtu wa kwanza kabisa, alafu bibi harusi wa pili. Kwa hiyo yeye bwana harusi atatutambulisha nani na nani angependa kuwatambulisha, lakini pia angependa kutusalimu na kutuambia nini. Mtu yeyote akitaka kuongea akipokelewa kwa shangwe, kwa nderemo, anajisikia vizuri. Kwa hiyo naomba tumpokee bwana Abbas. Mpeni makofi na vigelegele tafadhali.
Asante MC. Asalamu alaikum wageni waalikwa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutubariki na kufika katika siku hii ya leo. Hapa tulipo, upande wangu wa kushoto yuko mke wangu, mpenzi wangu, mpenzi changu aliyetufanya tukakutana hapa siku ya leo.
Aha. Aha.
Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana. Tunamshukuru Mungu kwa hili.
Sorry, sitaki kuchosha. Hii mara ya kwanza mlikutana wapi?
Airport.
Wakisafiri. Tuendelee.
Okay. Upande wangu wa kulia amekaa mshenga wangu anaitwa Afshad. Naomba ufungie wageni waalikwa tafadhali.
Tumpeni makofi na vigelegele.
Upande wangu wa kushoto wa pili amekaa mshenga wa bibi harusi anaitwa Lunansi. Basi wengine wote wageni na upande wangu wa wakwe, upande wa kushoto wako hapa, kama utaniruhusu niweze kutambulisha.
Asante sana. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nijazie mic hiyo. Utambulisho safi sio safi jamaa? Sasa ataongea hapa bibi harusi Mariam, naomba upokee kipaza sauti tafadhali.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwanza kabisa ningependa
Ngoja. Haki ya Mungu mtoto ni msomi. Kiswahili gani? Habari za jioni mabibi na mabwana.
Okay, ningependa kumtambulisha mume wangu, halali yangu, usingizi wangu, Abbas Mrindoko.
Aha. We. Naomba vigelegele, vigelegele. Unajisikiaje kummiliki kijana kama huyu?
Mimi mwenyewe naogopa.
Aha.
Kwa kweli nimepata bahati, lakini pia nimepata faraja.
Aha.
Hivyo najisikia amani.
Hongera sana.
Asante sana.
Asante. Naomba mpeni makofi na vigelegele.